A cloud of grief has engulfed Pamba village in the Kajulu area, Kisumu East constituency, after a huge tree fell on a house, killing 3 people on the spot while others continue to receive treatment at the Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital in Kisumu City. Now, our reporter Laban Shikokoti visited the scene of the tragedy and brings us this report.
At around 7:30 p.m., as the area experienced heavy rainfall, strong winds buffeting the area uprooted the tree, smashing it onto a house in which 8 people lived.
Kubwa ni Gordon Se, jakom yetu wa boma. Mwingine ni Adams, mtoto alikuja tu kutembelea soso yake. Na ya tatu ni mtoto mwenye soso yake mwenye hii nyumba, anaitwa Precious, pia amekufa hapo, ako mochari. Mwenye anafuata Precious ako kwa ICU. Jamani, hatujui tutafanya aje.
Karen Kongo. Tena ya mtoto ya dada yangu atinda mimba yake, alikuja na mtoto ya dada yake, alipasiwa hii tumbo na hizo mabati. Kama nimeshika mkono nimepata nyama, nimesema ni hii nini?
These are the voices of residents who witnessed the incident in Pamba village, whose name is associated with the large tree that collapsed onto a house last night, killing 3 people.
Hii boma nimesahau ni hii si boma yetu, lakini kwa zote zote nimesema ni tutafanya nini? Hii ni mama yatima. Ninaomba serikali aomba asaidie, alete masaidi yake kwa hii boma, apate matibabu huko hospitali.
Kwa majina anaitwa Festus Murumware, mi mkaaji wa hapa. Tuna chochote, tuko na marehemu wale wamekufa, lazima tuangalie vile tutashika. Sasa tunaomba serikali atusaidie mali wanaweza, ili tupate usaidizi kabisa. Tuangalie vile hiyo nyumba ya mama itajengwa. Tukishamaliza hiyo nyumba, ndio tuangalia maneno ya masisi vile hao watoto watashikwa.
As things stand, 5 people are in critical condition and are receiving treatment at Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital in Kisumu City.
Sasa nilikuwa naomba government ya Kisumu atufanyie kitu hapo, asaidie watu wenye wako hosi ili watibiwe wapate matibabu vizuri, ili wapate hiyo huduma. Sasa nilikuwa naomba hawa wasikaji hawa hospitali watibu tu hao watu sahihi, wasaidie hao watu ili wapate hiyo maisha yao irudi. Kwa sahihi kuna wengine hawana mguu juu ya hiyo.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.